Bunge la kaunti ya Meru limesitisha kuapishwa kwa wawakilishi wanne walioteuliwa kwenye bunge la kaunti hiyo. Jaji wa mahakama kuu ya Meru Edward Muriithi alitoa agizo hilo akimzuia katibu wa bunge la Meru dhidi ya kuwaapisha wanne hao hadi utata uliowasilishwa utakaposikilizwa na kuamuliwa. Kumekuwa na utata kuhusiana na walioteuliwa kuhudumu katika bunge hilo, watu wanaoishi na ulemavu wakilalamikia kutengwa kwenye nafasi hizo.
Kuchukua picha picha kidogo hapa.
If they are not here, then I need to see.
Wewe unaonekananga kila siku kwa TV.
This is called For avoidance of doubt, this order does not affect the swearing in of the elected members of the County Assembly of Meru, whose swearing in shall proceed as the Assembly is, despite this order, properly constituted by virtue of Section 7A2 of the County Governments Act.
Kile kifungu 177 kinasema expressly kwamba the county assembly will be constituted by the elected members, nominated members, including persons living with disability. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kama ile assembly haina walemavu, it is not fully constituted, and that is a constitutional crisis and it has to be addressed. Unless it is addressed, then that county assembly will be operating unconstitutionally.
Na waomba vyama na hata serikali isifunge macho isione kwamba walemavu wako. Sisi ni haki tunataka, Kenya mzima tunataka haki. Ikiwa sheria imetupea nominations, mbona watunyime?
Tunauliza parties zetu za Meru, mkipeana nomination mkumbuke walemavu tuko, na sio nomination peke yake, hata kama ni appointment, kama ni governor ama ni senator ama awe ni nani, tunataka justice. PWD lazima justice should prevail.
Hii assembly iko kwa leo hatuna mlemavu hata mmoja, but tunashukuru koti imeonelea kuna haja ya sisi walemavu kuhusishwa katika County Assembly ya Meru.